Tumekuwa na safari ndefu sana ya mabadiliko ya kilimo. Tulianza na usajili wa wakulima, tumekuwa na programu ya utoaji wa ruzuku ya mbegu kidijitali, lakini ili tuweze kupata faida kubwa ya matumizi ya kidijiti ni lazima tuwe na uwekezaji kuanzia kwenye shambani hadi kwenye matumizi ya chakula ikiwemo masoko. Katika kufanya kazi hii tumewajumuisha wadau wa maendeleo. Serikali ilianza na uwekezaji na kazi hii tulianza sisi serikali, lakini tulikuwa na private sector kama watu wa CRDB tulikuwa nao kwenye kazi hii. Tulikuwa na World Bank waliingia kwenye kazi hii, tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Na sasa hivi watu wa UN baada ya kuona kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali na private sector, kwa maana ya sekta binafsi, nao wamekuja kwa ajili ya kushiriki na serikali katika kuhakikisha kwamba uwekezaji katika mifumo ya kidijiti kwenye kilimo inaimarishwa, lakini inajumuisha kila mmoja. Programu hii itakuwa UN agency pamoja na Umoja wa Nchi za Ulaya wanawekeza milioni 3 dola kwa miaka 3. Malengo yao ni malengo yetu sisi serikali pamoja na wenzetu hawa wawekezaji washirika wa maendeleo ni kuhakikisha sasa ndani ya miaka 3 mifumo ya kilimo yote itakuwa imeunganishwa, lakini mifumo hii pia itakuwa inaongea na mifumo mingine ndani ya serikali. Na mnafahamu haya pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kufikia mwezi wa 11 mifumo yote ya serikali iwe imeunganishwa. Sasa kwa sababu serikali imeshaanza kufanya, tunaamini kabisa na nguvu zilizoletwa na wadau wa maendeleo ambao nimewataja hapo mwanzo watasaidia kuhakikisha tunaenda kwa kasi zaidi, kuhakikisha sio kwamba tu tunaunganisha mifumo, lakini pia tunaenda kuinua, kuhakikisha hii mifumo inatumika kwenye uzalishaji na mifumo inatumika kwenye kuongeza kipato cha wakulima. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo tumekuwa nayo kwenye nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania ni uwepo wa kupata data kwa uhakika, data kwa wakati, kwa maana taarifa kwa uhakika, lakini uwezo wa kutumia data hizo kufanya maamuzi na kufanya mipango mbalimbali ya maendeleo. Na unapokuwa na data nyingi, kwa maana taarifa nyingi, maana yake unakuwa na uhakika mkubwa zaidi wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mifumo hii itatupatia data kwa wakati. Kwa mfano, kwa sasa hivi mimi nikitaka kuingia kwenye simu yangu naweza kuona mtu anayenunua mbolea Mbeya Kyela dakika hii. Hata ukaguzi sasa hivi wa mambo yetu, madeni yetu yale ya ruzuku sio tatizo tena, ni kwa sababu ya kidijitali. Kesho kutwa mifumo hii tutakapokuwa tunaikamilisha, tutakuwa tunajua nani amelima nini, amevuna nini, amepata changamoto gani kwenye kilimo, amepata changamoto gani kwenye uvunaji, ili tuweze kuweka mipango ya kwenda kumsaidia mkulima wetu kumtoa kwenye umaskini. Na lengo letu sisi kama Tanzania ni kuhakikisha tunatumia kilimo kuondoa umaskini, lakini tunatumia kilimo kuendeleza vijiji ambapo asilimia kubwa ya kule ni wanaoshiriki kwenye kilimo ni vijana na wanawake. Kwa ni mategemeo yangu na mategemeo ya serikali kuwa tutahakikisha fedha hizi zinatumika kwa uadilifu kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa maendeleo ambao ni Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mashirika ya Kimataifa.
Wakulima wadogo wakiwa wanafanya shughuli zao zinazohusiana na kilimo, kwa sasa hivi watakuwa wanatumia dijitali. Kwa hiyo umuhimu wa hii program ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kupitisha hizo taarifa za kilimo. Kwa hiyo tutakuwa na mifumo ambayo itakuwa ni ya kiserikali, lakini inawasiliana na upande wa wakulima na wadau wote waliozunguka wakulima. Kwa hiyo mifumo hiyo itawasaidia sana wakulima kubadilishana hizo taarifa na serikali kuliko sasa hivi wanavyohangaika kwa wanakuja kwenye maofisi, wanatembea, wengine wanashindwa kupata hizo taarifa kwa muda unaostahili. Kwa hiyo kwa uzinduzi wa programu hii ukija kuisha, ina maana wakulima wote wadogo, wakubwa watakuwa wanaweza kuwasiliana vizuri na kupata taarifa wanazotaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.